Baada ya kanda ya kati, sasa ni kanda ya magharibi. Ni mwendo wa kuwapelekea wananchi sera za CCM kupitia ilani yake ya 2025-2030, huku Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiendelea kuipeperusha bendera ya CCM.
Mkimuona Mama Samia mwambieni si, mkimuona Mama Samia mwambieni si tuna.
Weka bendera juu wana Tabora, weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
Ukimuona Mama Samia mwambieni si tuna. Mkimuona Mama Samia mwambieni si tuna.
Wote mliopo uwanjani nyanyua bendera juu namna hii.
Ujumbe wangu ni mfupi tu, naombeeni ndugu na jamaa, popote pale mlipo, msikiapo cheke naimba wimbo huu. Napambana usiku kucha.
Ni mwendo mdundo, hatua kwa hatua, nchi kavu na angani, kuzisaka kura.
Sijui kama yuko sijui labda yuko Dar es Salaam, sijui yuko Kizimkazi.
Tarehe 10 mwezi wa 9 2025, Dr. Samia Suluhu Hassan akawasili Tabora akitokea Singida, na hapa ni Igunga na kisha Nzega.
Kwa kweli mmenifanya nisiwe na maneno kwa mlivyojitokeza kwa wingi namna hii kuja kutupokea na kutukaribisha ndani. Asante sana, asante sana. Ndio mmenipokea nami sina budi kusema hodi Tabora, hodi Tabora. Aya, Wanaigunga, naomba ruhusa yenu niingie sasa ndani ya Tabora. Ahadi nyingine hapa Igunga zilikuwa kuimarisha upatikanaji wa maji, na tayari tumekamilisha mradi wa maji unaotoka Igunga Nzega Tabora ambao umenufaisha zaidi ya wananchi 1,200,000. Hivyo kwa hapa mjini, kwa mjini Igunga, amen. Kwa hapa Igunga hali sio mbaya ya upatikanaji wa maji, ila nafahamu kuwa kuna baadhi ya vijiji ambavyo bado havijafanikiwa, navyo tutavifikishia kwa ukamilifu tutakapomaliza mradi wa Igogo Igurubi unahudumia kata za Mwamashinga, Mbutu, Mwamakona, Isakamaliwa, Kining'inila na Igurubi. Watapata maji utakapomaliza mradi huu mkubwa.
Tarehe 11 mwezi wa 9 2025 ikawa Uyui, Kaliua na Urambo. Na hawa ndiyo wanatabora wenyewe.
Hospitalini wamejenga mashule, halafu na mbolea za ruzuku kama sisi wakulima. Haya tunaona ni mazuri kwetu kama wananchi.
Kuna shughuli nyingi za kimaendeleo anazozifanya hapa nchini, hususan kwenye ngazi ya kutoka hali ya chini mpaka kufikia uchumi wa kati. Kwa hiyo tunajivunia kumchagua Mama Samia kwa miaka 5 tena mingine, na tunaamini atatutekelezea kwa yale yote ambayo ataahidi kutokana na sera na katiba ya CCM.
Ndugu yangu Jamal.
Ile SGR tumeona na mambo mengi sana ambayo amefanya Mama Samia. Lazima tujivunie kuwa naye kama rais wetu, na bado ni kipenzi cha Watanzania wote, wanampenda mno.
Na hawa ni wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa wa Tabora.
Kutoka Igogo kwenda Mambakima, Bukama, Mama Shimba, Jogoya, Kining'inila, Mwanyagula, Iogelo, Isakamaliwa, Kidaru, Imalanguzu, Mama Kona, Ganyawa na Igurubi. Maji ni uhai na Mama Samia anawapenda, analeta uhai kwenu.
Kila binadamu ana mahitaji yake na kila binadamu ana tafsiri yake ya maendeleo. Sisi maendeleo kwetu ni barabara vijijini. Sisi maendeleo kwetu ni maji vijijini. Sisi maendeleo kwetu ni shule vijijini. Sisi maendeleo kwetu ni umeme. Sisi maendeleo kwetu ni ruzuku za mbolea na pembejeo unazotupa wakulima wa vijijini. Hii ndio tafsiri ya maendeleo kwetu.
Naweka kikaratasi tu hivi maji yanatoka. Uongo kweli? Alafu Sipungu, Magunduru, Itegamatwi na sehemu nyingi tu Izega Watogilwe, na sasa hivi wanaendelea Kitete.
Kote huko yale magari ya mitambo uliyotupa yanachimba ili kusaidiana na yale ambayo yatatoka Lake Victoria. Dr. Samia oye! Lakini sio hivyo tu, ukatupa bilioni 5.9, maana ni kama bilioni 6. Umetupa Mheshimiwa Rais wetu bwawa la kuchota la kukinga maji ili wananchi waweze kupata maji ya mifugo yao sehemu ya Kalemela. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunangojea likamilike, lakini serikali yako inaendelea kuchimba na kuhakikisha kwamba linaisha ili wale watakaotaka kufuga samaki wafuge, watakaotaka kunywesha mifugo yao, na hata watu wakitaka kwenda kutembea weekend kwenye bwawa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, na sisi tutakuwa tunaenda weekend kwenye bwawa kufurahi. Kweli sio kweli?
Na sisi wana Tabora tunakuomba Mheshimiwa mgombea, ikikupendeza tuwe na dampo la kisasa ambalo litatusaidia kuweza kutupa taka ngumu na zingine kuweza kusagwa sagwa kama ambavyo wanafanya wenzetu.
Kwetu kule Sikonge bado umeendelea na kazi ya kumtua mama ndoo kichwani. Tunakushukuru sana. Leo hii sisi wakazi wa Sikonge kule vijijini zaidi ya 65% tuna maji safi na salama.
Makada wa CCM wakabainisha kuwa CCM iko imara kuendelea kuwatumikia Watanzania.
Ukiacha fedha zilizokuja kwa mambo mengine, fedha zilizokuja kwenye miradi ya maendeleo haijapata kutokea kwa mkoa wetu wa Tabora toka 2020 mpaka sasa 2025 kuna fedha kiasi cha karibu trilioni 4.62. Hizi ni fedha nyingi sana kwenye miradi tu ya maendeleo.
Hiki unachofanya sio kampeni tu katika kutimiza wajibu wa mchakato wa kidemokrasia ambao nchi yetu imeamua kuusimamia kwa kumpa haki kila mtu. Unachofanya ni zaidi ya demokrasia. Umeamua kutumia fursa hii kuendelea kuliunganisha taifa letu, kulifanya liwe moja. Leo ni ushuhuda. Tunaona viongozi wengi wa dini, viongozi wengi wa kimila, mpaka wapinzani tumewaona hapa. Hii ni ishara kwamba kwa nia yako ya dhati kuwaunganisha Watanzania kwenye mchakato wa maendeleo ya nchi yetu na Mtanzania mmoja mmoja ni jambo ambalo umelidhamiria.
Ndugu mwenyekiti, unajua kampeni ni fursa muhimu sana, hasa katika nchi ya amani kama hii ya Tanzania. Ni fursa ya kuibua hisia za watu kuhusu hali ya maisha yao, hali ya uendeshaji wa nchi yao. Ni fursa ya kuwajengea wananchi matumaini na matarajio, lakini ni fursa kwa baadhi ya wengine kuwa na wasiwasi. Lakini katika nchi ambayo haina misingi imara, huwa ni fursa ya vurugu na mipasuko ya kijamii. Mimi sina mashaka na nchi yetu, misingi yake. Nafasi ya uchaguzi kutuvuruga kwa kiwango cha kutupasua bado haijawepo, na kwa sababu bado haijawepo, tusibweteke.
Anafahamu nilitumwa mimi tukiwa na dereva na mtu mwingine kunisaidia. Anafahamu kilichotokea, lakini nasema hivi, kule tumetoka, tumehamia kwenye nyumba salama. Na mimi ni wa mkweli kabisa, mama yangu na ndugu zangu wa Kigoma. Mimi baba yangu alifariki mapema sana, mama akapambana na mimi hadi nikamaliza degree yangu ya uchumi. Sasa kwa nini nisisimame na mama yangu mwingine wa kitaifa? Hata kama ni wewe ungeacha.
Ilani ya CCM 2025-2030 imebainisha masuala mbalimbali yatakayotekelezwa katika mkoa wa Tabora, ikiwa ni pamoja na kuendeleza miradi ya kilimo, ufugaji, afya, elimu, viwanda pamoja na kuibua fursa za ajira.
Kuna miradi ya kitaifa ambayo inapita hapa Tabora. Kwa Kwa mfano, bomba la kusafirisha mafuta ghafi yatakayotoka Uganda kwenda Tanga. Mradi huu unapita kwenye wilaya za Nzega na Igunga, na mradi huu unakwenda kuzalisha ajira kwa vijana wetu watakaokuwa na sifa za kufanya kazi kwenye mradi ule. Lakini vile vile ujenzi wa reli ya kasi SGR ambao unatoka Makutupora kuja Tabora na Tabora kwenda Isaka. Mradi huu unapita maeneo ya Uyui, Tabora, Nzega, Urambo na Kaliua. Na kati ya maeneo haya kutakuwa na vituo ambao watu wanashuka na kupanda. Na kwenye maeneo ya vituo kule kutakuja maendeleo mbalimbali, biashara zitakazowekwa na sekta binafsi, lakini pia maghala ya kuhifadhi bidhaa zitakazosafirishwa na reli hii. Kwa hiyo hiyo ni ajira na fursa za biashara ambazo tungewaomba sana wananchi wa Tabora kutumia fursa hizo ili kukuza uchumi, kupata ajira na kuendeleza biashara. Swala jingine ndugu zangu ni miundombinu ya barabara mjini na vijijini ndani ya Tabora. Sasa niseme kuwa kitaifa tuliimarisha TARURA na kuongeza bajeti ya mwaka au mwaka huu wa fedha kutoka takriban shilingi bilioni 700 hadi trilioni 1 milioni 900, karibu bilioni 2 kwa TARURA, ili kufungua barabara vijijini na kujenga barabara za changarawe maeneo mbalimbali zitakazopitika kwa mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, kazi ambayo TARURA wameifanya vizuri sana. Lakini niseme kwa hapa Tabora Manispaa, ninafahamu kuwa kuna malori yanayopita ndani ya manispaa kutokea mikoa mingine, na kwa vyovyote vile ndani ya manispaa tuna uhaba ufinyu wa miundombinu ya barabara. Hivyo basi nina furaha kuwajulisheni kwamba tunakuja na ujenzi wa barabara mpya ya mzunguko au ring road ya Tabora mji. Tumeshaifanyia tathmini barabara hii itakayokuwa na urefu wa kilomita 82 ili kuhakikisha magari yote yasiyokuwa na ulazima kupita ndani ya mji wa Tabora yanapita barabara hiyo ya nje na kwenda yanakoelekea. Tunataka Tabora yenye historia kubwa iwe na hadhi kubwa pia.
CCM imejizatiti kuimarisha sekta ya kilimo na ufugaji katika mkoa wa Tabora, ikiwa ni miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri katika kilimo na mifugo. Ni kwa msingi huo, ilani ya CCM imeelezea kikamilifu kuhusu sekta ya kilimo na mifugo katika ukurasa wa 43 hadi 45 wa ilani yake. Tarehe 13 mwezi wa 9 2025, CCM ikaanza kampeni zake mkoani Kigoma.
Hodi Kigoma. Mwakeye mlakoze chane.
Rais wetu ni Samia oye, Tanzania chama yetu zote wata kutetea haki zetu oye, haki zetu za maendeleo oye, wata kina mama oye.
Aliyoyafanya kwa kweli, ametuletea umeme, ametuletea maji. Unaona, mpaka sasa tunaendelea kupewa vituo vya afya. Kwa hiyo tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Sisi tunaendelea kumchagua kwa sababu kwanza ametuletea miradi ya umeme, ametuletea reli ya umeme. Kwa hiyo bado kuna nafasi sisi wana Kigoma kuendelea kumchagua Samia.
Kigoma tulikuwa hatuna kabisa, tulikuwa hatujawahi kuona mahafali ya chuo kikuu. Mimi nafundisha chuo kikuu nimetoka Kigoma, lakini ni Mama Samia huyu ndani ya kipindi cha miaka 4 ndio ameleta vyuo vikuu. Sasa hivi tuna vyuo vikuu vitatu, viwili viko tayari, Kimoja kipo kwenye ujenzi na unakwenda kwa kasi sana. Kwa hiyo ujenzi wa kwanza ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania au AUT, lakini kuna chuo cha uhasibu Tanzania TIA, tayari wanajenga campus kubwa na wanaendelea na masomo.
Mazuri ya maendeleo ya sekta zote za nchini yameziongoza vyema na Wanakigoma tumeziona, tunamkubali.
Mama Samia ni mtu ambaye alifanya mambo mazuri sana. Mama Samia ni mtu ambaye anajisimamia, ni mwanamke ambaye hayumbishwi. Ni mwanamke ambaye aliachiwa mambo lakini ameyatekeleza yote kwa wakati. Mama yuko vizuri.
Mimi ni mzee, nina watoto na wamesoma baadhi sekondari, wengine wakiwa wanafukuzwa, lakini sasa hivi tayari wanaendelea na masomo. Kwa hiyo tunampongeza miaka 5 tena.
Kama ilivyokuwa katika mikoa mingine, hapa kanda ya Magharibi wimbo ni ule ule wa kuwaletea wananchi maendeleo.
Wakati unaingia madarakani, Kasulu mjini tulikuwa na shule moja tu ya kidato cha 5 na cha 6, lakini tunakushukuru sana. Sasa hivi kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu umetupatia shule ya sekondari Nyumbigwa mpya, kidato cha 5 na cha 6, wanafunzi wanasoma. Na shule hii mpya imejengwa kwa thamani ya bilioni 1. Wana Kasulu tuseme nini? Kama nilivyosema, nimehemewa kwa wingi wa shukrani kwa mambo makubwa ambayo umeyafanya katika jimbo letu la Kasulu mjini.
Umetuletea fedha bilioni 165, unatujengea meli katika ziwa Tanganyika, unatujengea meli ya mizigo, unatujengea meli ya abiria, lakini kuna meli umeikarabati ya kubeba mafuta inaitwa MT Sangara, imekamilika na imeanza kufanya kazi, inatuunganisha. Hizi meli zote zitatuunganisha sisi watu wa Kigoma na masoko ya uhakika wa bidhaa zetu. Kongo itatupeleka mpaka Burundi, itatupeleka mpaka Zambia. Maisha yetu yataboreka kwa maana sisi ni wachapakazi watu wa Kigoma.
Kwenye elimu umefanya maamuzi ya kishujaa makubwa, umepandisha elimu ya msingi kufika kidato cha 4. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini sio hapo tu, ukaenda kwenye kilimo. Kwenye kilimo umefanya mambo mengi, ndugu mgombea. Mambo makubwa aliyofanya, aliamua kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Viongozi waandamizi wa serikali ya CCM pamoja na makada wanabainisha Kigoma waitakayo chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa na wenzake wote waliomtangulia, kauli mbiu ambayo haijatutoka ni swala la kutunza amani na kuendeleza mshikamano. Ukiondoa utulivu na amani, sisi kule nyumbani nasema tuafwa, yaani wote tutatokomea, na sisi hatukubali. Kwa hiyo nimesema kaka, mwisho tukazingatie sana katika maisha yetu ya kila siku. Tusikubali watu wanaojaribu kuja na dhana za kutokujali utulivu na amani. Wengine wanaweza kuwa hawajali, lakini linapojitokeza unakuta yeye wa kwanza ukimbia. Anatuacha sisi mabibi, mababu, walemavu na wengine. Kwa hiyo tunaomba sana tuendelee kung'ang'ania kutunza amani, utulivu wa taifa letu ambayo imekuwa tukiimba muda wote. Lakini mwisho ni kuhakikisha rais wetu tunampa kura za ndio wote.
Pale Kigoma tawi la chuo kikuu cha Muhimbili cha tiba sasa kimeanza kujengwa pale Ujiji. Kigoma oye! Mama Samia oye! Pembeni ya chuo hicho inajengwa hospitali ya kanda ya magharibi. Kigoma oye! Kama hiyo haitoshi, kiwanja chetu cha ndege sasa kinapanuliwa, kinarefushwa, na waliofika pale wanaona jengo la abiria la ghorofa tayari limejengwa, limefikia ngazi ya kwanza. Mama Samia oye! Meli nazo zinajengwa na nyingine kukarabatiwa. Treni ya kisasa inaendelea kujengwa kutokea Tabora kuja huku.
Na itakwenda mpaka Burundi kwa kuvukia Kilalema. Jamani, huyu mama tumpe nini? Tunampa nini?
Baada ya Uvinza, Kasulu, Buhigwe na Kalinzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, akafanya mkutano Kigoma mjini. Na hapa ni jimboni kwa Clayton Revocatus Chiponda maarufu kama Baba Levo.
Nyosha mikono hapo, piga makofi ya juu namna hii, twende. Nyosha mkono, sema na hapa tarehe 29 nitapiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge Baba Levo na kwa madiwani wote wa CCM. Ee Mungu nisaidie. Tumeomba kwa namna ambavyo umeibadilisha mifupa migumu kuwa biskuti, tukuongezee mfupa mwingine mgumu, kwa sababu tunaamini wewe hii unaimudu. Mfupa mwingine mgumu ambao unatuandama katika jimbo la Kigoma mjini ni baadhi ya barabara zetu ni vumbi. Tunapoteza sifa, tunapoteza heshima ya kuwa Kigoma mjini, kwa sababu ukitoka tu kwenye hii barabara kubwa ambayo imewekwa lami, ukichepuka tu unakutana na vumbi. Tunaamini huu ni mfupa mgumu, lakini kwako mama tuna uhakika 100% kwamba wananchi wangu watapata barabara za mitaani. Ukitupa hata kilomita 75 zinatosha. Mimi nitasimamia kuzikatakata kila mtaa uweze kupata kidogo, ili tufute vumbi, kwa sababu nataka nitoe sababu. Mama, unaleta SGR, unaleta SGR, unaiunganisha Kigoma mjini na matajiri, unaiunganisha Kigoma mjini na majiji. Namna unavyowaleta matajiri, wakiwakuta wananchi wangu wapo kwenye nyumba ziko kwenye makorongo, watawalalia kwenye kupatana namna ya uwekezaji. Tunataka mwananchi awe na confidence kwenye kupatana, kwa sababu nyumba yake iko kwenye lami imetulia. Lete hela, wekeza, tuondoke.
Dr. Samia anaendelea kuchanja mbuga. Anaendelea kuzikanyaga kilomita zaidi ya 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37. Tayari Dr. Samia ameshakanyaga mikoa 10 huku akifanya mikutano 43 na kukutana na maelfu kama sio utitiri wa watu katika mikutano yake.
Sasa wameungana kukishusha hichi chama kilichobarikiwa. Atushu atushu atushuki ngo, ushindi kwetu lazima, tumeshabarikiwa. Ehe, waambieni wapinzani yo, sisi namba moja. Waambieni hadharani Alfa na Omega, na wafanye ya utani sisi namba moja. Jasiri yesi tuachieni nyuma watangoja. Waambieni wapinzani yo, sisi namba moja. Waambieni hadharani Alfa na Omega, na wafanye.
Dr. Samia ameahidi ujenzi wa miundombinu ya barabara, kuimarisha huduma za afya, shule, nishati, reli ya kisasa ya SGR, kuifanya Kigoma kuwa kitovu na lango la biashara kikanda, pamoja na ustawi wa maisha ya watu.
Tulikuwa tumezoea kusema Kigoma ni mwisho wa reli, lakini kwa kasi ya maendeleo ninayoiona sasa, mkoa huu utakuwa kitovu cha uchumi na biashara. Maana hata reli yenyewe haitaishia hapa Kigoma, inapita kwenda Burundi na inasonga mbele kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo Kigoma sio tena mwisho wa reli. Tumetimiza ahadi zetu. Ndugu wananchi, miongoni mwa ahadi CCM na serikali yake waliweka kwa wana Kigoma ilikuwa kuutoa mkoa wa Kigoma toka kwenye mkoa wa pembezoni na kufanya mkoa wa kimkakati, na hilo ni dhahiri linaonekana.
Kigoma sasa si mkoa wa pembezoni, bali ni mkoa wa kimkakati. Na kama nilivyosema hapa, sio mwisho wa reli, bali ni kitovu cha biashara na maendeleo. Na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutakamilisha hayo. Ili kulifikia lengo hilo kwenye miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambao ndio mhimili mkubwa wa kukuza uchumi, tumejidhatiti kuunganisha mkoa huu kwa njia zote, yaani barabara, anga, reli na njia ya maji. Tayari maboresho ya uwanja wa ndege kama ilivyosemwa hapa yanaendelea, njia tayari imeanza kutumika na jengo linaendelea kujengwa. Mradi huu ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa wa kulifungua anga la Tanzania na kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania ambalo ndege zake zinatua pia hapa Kigoma. Shirika letu limezidi kupanua mabawa yake na hivi karibuni linatarajiwa kuanzisha safari za ndege za kwenda Lagos kule Nigeria. Kwa sasa tunafanya maboresho ya viwanja vya ndege 14 ndani ya Tanzania, ambapo 6 vimekamilika na 8 tunaendelea kukamilisha uboreshaji wake. Kwenye reli, Kigoma ni sehemu muhimu ya reli ya kisasa ya SGR, kwani kuna vipande viwili, kipande cha 6 Tabora Kigoma na kipande cha 7 cha Uvinza Musongati. Baada ya kufika hapa Kigoma, reli hii itakwenda Burundi na hatimaye mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmeshaona tumekamilisha sehemu ya kwanza na ya pili ya Dar es Salaam hadi Dodoma, na sehemu zote zilizobaki, ya tatu na ya nne na ya tano ambayo ni Mwanza Isaka tutaikamilisha mwaka huu, ya sita ambayo ni Tabora Kigoma na ya saba Uvinza Msongati, kazi inaendelea. Sambamba na SGR tunaiboresha pia reli iliyopo ambayo ni ya zamani ya MGR. Tumenunua vichwa vya treni vitatu vipya, mabehewa mapya 22 ya abiria na ya mizigo 44. Vile vile jumla mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria sasa hivi ninavyosema tunayafanyia ukarabati na mengi yao tayari yameshakamilika. Kwa upande wa usafiri wa majini, tumetekeleza miradi mikubwa kwenye maziwa makuu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa bandari, meli za abiria na mizigo. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, hususan mkoa wa Kigoma, serikali inaendelea na ujenzi na ukarabati wa bandari za Ujiji, Kibirizi na Kabwe na Kigoma zilizopo mkoa wa Kigoma, na bandari ya Karema ambayo iko mkoani Katavi na Kasanga ambayo iko mkoani Rukwa. Aidha, tunajenga meli 4 kwenye bandari ya Karema ambapo moja imekamilika na nyingine 3 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Dr. Samia amehitimisha kampeni zake kanda ya Magharibi kwa kishindo. Kampeni zake zimeendeleza matumaini ya maisha bora kwa Wanakigoma na Watanzania kuielekea Tanzania waitakayo kama inavyobainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025-2050, Tanzania ya maisha bora. Na hiyo ndiyo CCM. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.